Hal lamsul mar'ati yanqudhu alwudhu'a, je, kumgusa mwanamke kuna haribu udhu? Qala Ibn Uthaymin. Haya, sikiliza balaa. Amesema sasa Ibn Uthaymin, masul mar'ati, kumgusa mwanamke, la yanqudhu alwudhu'a mutlaka, jambo hili haliharibu udhu moja kwa moja. Sawaun bishahawatin, sawa awe kamgusa kwa matamanio, yani kwa kumtamani, au bighairi shahawa, hata kwa kuto kumtamani. Alo, mwanielewa hapo ya jamaa? Illa an yakhruja minhu shay'un, isipokuwa kitakapotoka kwake yeye kitu. Ndiyo pale umempiga busu yakatoka manii, yani sperms, tayari udhu wako umefanya nini? Umeharibika. Waqala al-Albani rahimahullah, Sheikh Albani na yeye amesema, Mwenyezi Mungu amrahamu, alhaqu, ule ukweli uliopo, anna lamsa almar'ati, hakika ya jambo la kumgusa mwanamke, wakadhalika takbiluha, na vile vile kumpiga busu au kisi huyo mwanamke, la yanqudhu alwudhu'a, haliharibu udhu. Hawa mashekhe wakubwa ya jamaa, Mimi nanukuu, hakuna neno langu hapa, sawa? Nimenukuu. Huyu ni shekhe nani? Albani. Anasema ya kwamba uhakika na ukweli uliopo, kumgusa mwanamke na kumpiga busu mwanamke haliharibu udhu, sawa umemgusa kwa kumtamani au kwa kuto kumtamani, haiharibu udhu. Wadhalika liadami qiyami dalilin sahihin ala dhalika, na hilo ni kwa sababu ya kukosekana dalili ambayo iliyosimama iliyokuwa sahihi juu ya hilo. Hakuna hadithi iliyokuja ikasema ukimgusa mwanamke udhu wako umeharibika. Hakuna hadithi hiyo, isipokuwa sisi wenyewe huwa ndo tunasema shekhe, udhu wako shekhe ushaharibika, shekhe, nenda katawadhe shekhe, tuwapigana maji saa zote saa zote tu shekhe, kwa sababu umemgusa mke wako. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nenda kwenye kitabu kinaitwa Silsilatul Ahadithi Dhaifa wal Mawdu'a wa Atharuha Sayyi'u fil Umma, kitabu nambari 2 ukurasa 429. Idha massa almar'ata, pindi mwanamume anapomgusa mwanamke, au qabbalaha, au akampiga busu mwanamke, la yanqudu wuduuhu fi asahi alaqwal, hauharibu hauvunji udhu wake kwa kauli ambayo iliyokuwa sahihi. Ina maana kuna kauli nyingi watu wanasema, ya kwamba shekhe bwana, ukimpiga busu mke wako, ukimgusa mke wako, udhu umefanya nini? Umeharibika. Kwa hiyo akwali ni nyingi, lakini kauli iliyokuwa sahihi, haiharibiki nini udhu wako ambao ulioutawadha. Lianna rasula, ushahidi ndio huu unakuja sasa. Lianna rasula sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu mtume rehma na amani zimshukie yeye, qabbala ba'du nisaihi, aliwapiga busu baadhi ya wake zake, thumma salla, kisha mtume akaenda kuswali, walam yatawadda, na wala hakutawadha. Na Mwenyezi Mungu anasema ni lakad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika nyinyi Waislamu mumekuwa na kiigizo chema kwa mtume wa nani? Allah. Kwa hiyo twajifananisha na nani? Na mtume. Piga busu mkeo shekhe, hata ndani ya mwezi wa Ramadhani haiharibu kufunga, haiharibu ya jamaa. Haya ni masala ambayo niliyazungumzia hapa kwa upana na urefu, ya kwamba watoka nyumbani kwako wamwaga mkeo Ramadhani, mpige busu, njoo, wala usije ukamba shekhe huna swau. Alokuambia ni nani? Sina swau. Tunaelewana Kiswahili ya jamaa? Yasiru wala tuasiru, wafanyieni watu wepesi, msiwafanyie uzito shekhe. Lakini ikiwa we mwenyewe binafsi unaona ukimpiga busu mkeo yataharibika na umefunga, basi yaache. Na ukipiga busu hali ya kuwa huna uwezo wa kujizuia, ukaingia kwenye hilo jambo lenyewe, yani ukaadhini, ukakimu, ukaswalisha, Shekhe, lazima kuna kafara itakufuata. Tumeelewana vizuri shekhe? Ima uache mtumwa huru, ama ufunge miezi miwili kufuatana, au ulishe maskini 60. Una uwezo huo? Kaa mbali na mke wako kama una uwezo. Walianna al-asla, na kwa sababu asli salamatul wudhui ni kusalimika kwa udhu, wa salamatu tahara, na kusalimika ile tahara. Fala yajuzu alqawlu, wala haifai mtu kwenda kusema biannaha muntaqidatun bishaiin, ya kwamba unapomgusa mke wako ama ukampiga busu udhu wako umeharibika, illa bihujja. Ukilizungumza hilo uwe na hoja. Ukiulizwa sema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kama una hadithi uskut, nyamaza shekhe. Kuna baadhi ya watu wanatoa fatwa za ajabu ajabu shekhe, wanajifananisha na kina Ibn Uthaymeen na Sheikh Albani, Ibn Baz. Mtu kaulizwa hata ilmu hana shekhe, alafu anakwambia shekhe, sijasoma lakini udanganye shekhe. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wewe hujasoma alafu udanganywe, ukalipi? Lazima udanganywe shekhe. Inna lillahi. Kwa hiyo haifai kuzungumza kauli yoyote ya kuhusiana na kwamba ukimgusa mwanamke udhu umeharibika kama hauna ushahidi wa hilo. Ndo hapa anasema illa bihujjatin qaimatin, isipokuwa uwe na dalili na hoja ambayo iliyosimama imara, tadullu ala naqdi alwudhu'i, ambayo itatuongoza sisi juu ya kuharibika udhu, bilamsi almar'ati mutlaka, kwa kumgusa yule mwanamke moja kwa moja. Ukiwa na dalili hiyo shekhe, tupe basi moja kwa moja tutasema sam'an wa ta'an. Lakini ikiwa dalili hiyo hakuna, basi watakiwa usiropoke, unyamaze. Nenda kwenye kitabu Majmuu Fatawa Ibn Baz, kitabu nambari 29 ukurasa ni wa 86.